Testing, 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 1 2, testing, testing. All right. Maridadi. Okay, basi bila kuja kupoteza tena zaidi mwanzo wakati wote ule. Tunakuingia tena zaidi mwanzo kwenye picha letu kwenye nje moja maridadi. Na nje moja tena zaidi maridadi ambapo kuna kikosi fulani tena zaidi mwanzo basi ya kikosi cha walagusi wa madawa za kulevya. Kuna kitu moja tena zaidi mwanzo basi kimekuja kushinda tena zaidi mwanzo watu duniani. Duniani jitu kwa jina Caruso. Kuna changiri moja kubwa ambao ni mraguzi wa madawa za kulevya, yani drug cartel. Mlaguzi mkubwa tena zaidi mwanzo wa sababu hakuna ulinzi ya kimataifa, drug lord international most wanted fugitive. Yani ni mtu tena zaidi mwanzo wa sababu basi serikali wanatafuta tena zaidi mwanzo kwa vuti na uvumba. Punde si punde kulikuingilia tena zaidi mwanzo basi flying up sniper soldier human shield security kulituma tena zaidi mwanzo basi a flying sniper, as flying sniper mwanzo tena zaidi mwanzo alikuingilia sura kama hiyo, yani the best sniper in the world, the best sniper in the world. Mwanzo tena zaidi mwanzo basi Carlos ni mlaguzi mkubwa duniani ya madawa za kulevya, na hata serikali wameamua hakuna hacha kukamatwa, area pigwa risasi kumalizwa. Lakini kwenda kupiga risasi kukatokea upepo. Walifika mahali kuna tena zaidi mwanzo upepo akaona tena zaidi mwanzo basi ema risk. Unaona hapa najaribu kulenga shabaha, upepo basi kina msumbua sumbua. Akaambia mwenzake, babarai, ninaona ninateremka upande wa chini na nipige risasi, lakini akavimisha rudi, kuteremka chini ni kuhatarisha maisha yako. Akadai kama nitakufa mtaishi mkinikumbuka, na kama angepiga risasi akiwa mbali angeonekana, lakini kuteremka upande wa chini akaonekana sasa. Lakini sasa namtaka nani? Carlos kwenda kushoot, akamiss, pata mwenzake, pata mwingine, mmoja kati ya wale magaidi. Mjamaa akaanza kushambuliwa, maskini mjamaa. Jitu kujira sewa nzao, jitu kujira sewa nzao alikuandika picha kama basi black mask ama ukipenda black sheep. Wow, orkondra picha dedri kabisa inatambulika kama Black Sheep. Ameamua to live or to die mpaka leo amaliza Carlo, piga risasi mbili kumdamaliza, kisha hakikisha amekufa kabisa. Akaachilia hand grenade katikati ile meli. Ile meli ilikuwa basi Carlos ripuka sor kama hiyo. Wow, mission is accomplished. Lakini basi ile bidhaa ambayo ilikuwa inapita imeteketea, inastahili ateremke emergency landing, emergency landing. Machangiri wake Carlos wakatoka sasa na wasimu tena zaidi. Ameona mdozi wake amepigwa risasi, hata alikuwa jaribu ya mamiezi. Sasa walitoka na wasimu sasa. Mwenye amepiga mdozi wetu atamalizwa. Atamalizwa. Na mjamaa ameteruka emergency landing. Juu bidhaa yake ambayo alikuwa anapita basi ilikuwa imeharibika. Maskini, hao watu ni wengi.
शुरू रखना।
Weka magazine. Jaribu kukabiliana wao sasa. Jamaa akaambia wenzake, babarai, mkuje mnisaidie. Manake sasa msipokuja hapa nitamalizwa. Mjamaa akabiliane na kikosi chake Carlos. Mzee wanzao akabiliane, magazine ikaisha, akatoa kisu, lakini watu ni wengi na watu wake wachafika. Cheki watu, imagine watu uko na bunduki, uko na kisu. Mjamaa aliambia wazee, babarai, kujeni bana ama mimi nitamalizwa. Aongoje kukufa sasa. Lakini punde si punde, ina maana right on time, Leon akatunda shasha best wako cha kitu cha kwanza kabisa yake hapa basi za wanzao. Wah, mjamaa enjoy finally.
आ गए।
Hiyo ni Mungu sasa bana, hii sasa ni Mungu. Ikiwa ni kitanzi kikosi chake Leon na kikosi cha kimagaidi.
Leon,
Leon,
क्या लगा था मैं आऊंगा नहीं? हाँ, मुंह बंद कर, फिर कभी ऐसे लेट मत होना। ठीक है।
Wewe chunga huyo, washalala. We, karibu nipigwe risasi bana. Wakienjoy ni marafiki, ni mabeste right on time. Kuruchumukia mjamaa fulani akaamua kumlipua na rocket propel Krobosta. Na Mamektil atalipwa $250 dozen. Ari kidogo. Mjamaa Leon akamsaidia mjamaa, lakini mlipuko ile lilipuka. Wah! Ilitupa title ya sinema ikiwa ni Counter Attack. Counter Attack, title la horror cinema. Chenye alifanyika huko mtazamaji ni Mungu tu anajua. Hebu tuingie the Republic of Konglan, South Asia. Baada ya miaka miwili. Miaka miwili sasa mtazamaji, tena zaidi mwanzo basi imeisha tangu basi Carlos kumalizwa 2 years ago. Kwa hivyo basi na maana basi mambo mengi yamesahaulika na basi maisha yanaendelea.
दी है कि
Kumbe basi hapa tena zaidi mwanzo territories upande wa Kulan, upande wa Asia
पुराने कुएं लोंगुआ से लगभग 100 kilo.
wamekuja kupata tena zaidi mwanzo kuna petroli. Unaona?
क्या हुआ के engine?
Yani kuna mafuta. Na kulingana venye amekuja kupata tena zaidi mwanzo basi ni mafuta. Ile mafuta zimepatikana tena zaidi mwanzo kwenye territories ni ya taslimu kama basi milioni 100. Yani $100 million. Aona akitembea Martin naye mwenye wa news. Huyu alimshika mpaka akaongeresha nini? Alimshika mkono mpaka huyu naye akaongeresha namna gani? Alimuongeresha
Sorry,
Kicharuo, sikiza.
बहुत जोर से लगा।
Hindi बोलती हो? सॉरी, पता नहीं था।
तो क्या मुझे इंटरव्यू के लिए लेट हो रहा है? मेरे पास तुम्हारे साथ फालतू बात करने के लिए टाइम नहीं है। Thank you.
Hey,
Thank you.
Hindi, क्या यह बात सच है कि आतंकवादियों ने
Ala, hebu tupate Captain T. Huyu basi ni Kulan Deputy of Defense. Kumbe watu walikuwa wanauliza tena zaidi mwanzo. Nataka mshike mtazamaji. Kuna wamegundua mali kuna petroli, yani mafuta. Ni kama venye Kenya mligundua mafuta bwana Turkana. Unaona? Na mkaita Chinese wachimbe na watoe mafuta mpaka siku itakuwa yenu. Unaona? Kwa hivyo hapa kwa hii kaunti wamepata petroli, mahali na kuna petroli na wanataka kwenda kuvumbua. Unaona? Wanataka tena zaidi mwanzo kwenda basi kuingiza serikali waone venye basi itakuja kubenefit hii basi zende yao. Huku reporter alikuwa anauliza tena zaidi mwanzo basi, okay, kulingana venye mnaenda tena zaidi mwanzo kwenda launch ama kwenda basi kufungua na kadhalika. Security mnasema ati kuna kwamba kuna terrorist ambao anaweza kuja kwa attack. Mmepanga nini kuweka ulinzi ya kutosha? Huku basi kisemekana mwenye anasimamia basi ulinzi ni mjamaa kutoka upande wa China. Huyu sasa aliamua kumuuliza. Lakini Manja alikuwa basi kameringa. Kuna wakati alikuwa akaona mjamaa, Manja akadai sitaongea na watu kama wewe. Sasa alifahamishwa saa ile ulikuwa umeringa. Aisru. Jina lake basi mjamaa wetu songezao ni Mr. Lu Suming. Lu Asuminga. Aisru. Sasa huyu ndiye ameitwa kutoka China akuje kuweka Tanzania mwanzo ulinzi ya kimataifa. Tunasikia ni ma Chinese pia bado na ambayo watakuja kufanya kazi pamoja. Alichukua na mjamaa jina Sangtang, Captain T Bodyguard. Huyu ba Sangtang ni captain, huyu mjamaa ni captain ya yani bodyguard ya Captain T. Punde si punde wangetaka kuchomoka, lakini mwana mjamaa baada ya karisa chabu ya Musa kuona mjamaa peste wake jina Leon mwenye waliachana naye basi 2 years ago. You are alive babarai, uko hai bana. Nilikuwa nafikiri mwanzo ulikufa kwenye ile mlipuko babarai. I can't believe babarai. Mjamaa Leon alibaki kuwa maskini, lakini mjamaa wetu basi alipata kazi. Mr. Lu alipata kazi. Alafu ajabu ni kwa Leon siku hizi kuna ugonjwa wa moyo. Ai, what's wrong babarai? Nini mbaya? What happened?
Let's go, Mr. Lu.
Let's go Mr. Lu, twende.
Don't have time.
Tumechelewa babarai. Wanastahili kwenda kuweka ulinzi kwenye hapa Tanzania mwanzo launch ya lile basimari, inasemekana kuna petroli. Unaona, yani kuna mafuta yani. Huku ba mjamaa kama ile chuni nenda kazi babarai. Nipe namba yako ya simu nitakupigia nikitoka kwa kazi. Unaona? Kwa hivyo alimwahidi Leon atakuja kumpigia simu akitoka kazini. Aisuru. Leon basi ndio karibu kisara kama hiyo. Mjamaa siku hizi basi anaeskotiwa bana. Mjamaa anaeskotiwa. Pesa wake mwenye alifanya kazi pamoja na yeye. Lakini tangu miaka miwili ziliyopita Leon amepaki na ugonjwa. Ijulikani ilitoka wapi? Ugonjwa.
Na anakaa kusota kusota. Reon sasa. Licha kwa basi alimuokoa tena zaidi mwanzo mjamaa wetu basi Mr. Lu ama sasa wenzao. Lakini hivyo ndio maisha mtazamaji mwanzo kunaenda. Hebu tukuile basi na mahali na ambapo basi naamini katena zaidi mwanzo basi mafuta kiribatikana. Hapa ndio basi kuna launch. Hapa ndipo tena zaidi mwanzo wanakuja kufanya pitting site Melong Oil Villa. Yani hapa ndio wamekuja kuta muungano wa serikali kuungana pamoja ili wachimbaji wakuje kuweka Tanzania mwanzo basi iwe halali. Yani iwe halali ili basi kuja kutengeneza Tanzania mwanzo kulete benefit kwa watu wa Kulanga. Yani kwenye kaunti fulani basi nabarika Tanzania kama basi Kulanda. Maridadi. Kwa hivyo huku Tanzania mwanzo watu mbalimbali tabaka mbalimbali walikuingia. Ala, wendi kutoka upande wa China. Ala, wengine kutoka upande wa United States of America. Washalala. Ni wadosi tupu wamekuingilia hapa. Mr. Anderson, General Manager, Imax Oil, United States of America. Mr. Anderson pia na yeye ni General Manager ya petroli upande wa United States of America. Lakini huyu Anderson hana mambo mazuri. Unaona? Anderson. Na hapa nako kuna masniper. Unaona kuna masniper. Kumbe basi hapa masniper ni security ambayo basi Sewen Zao ameweka kuhakikisha tena zaidi mwanzo basi hakuna madhara kwa hii mkutano ya kukuja kufund ama basi kuweka rasmi kabisa basi hii uwanja basi ya petroli. Yeye kazi yake ni kuhakikisha tena zaidi mwanzo hakuna terrorist. Kazi yake mjamaa. Huku basi mjamaa kitambata, kumbuka mjamaa wetu Sewen Zao ametoka China. Huyu naye ni bodyguard wa Captain D wa hapa Kuland. Kwa hivyo mjamaa kalichukua basi ma security kutoka hapa territory hizi. Yeye tu ni kama basi mkubwa.
Of
Huku basi mjamaa basi akibonga bonga. Huyu Mr. Kantang akaanza kusubaisha mjamaa we anakula kaborgam, akamesha mwanzo ajaribu kuuliza unit zote kama iko sawa.
units
Copy, copy.
All clear. Akadai hakuna madhara, kila kitu basi iko sawa.
and at all key points.
Yeah, my men wako sawa kabisa. Alafu kisha huyu na kuchungulia chungulia anaanza kuona manyonyosa wanawake. Chaki yechogororo nanyi jeju ne kora ni nini nyonyo.
Back
Kisha akaambia mjamaa, nilikuona za ile pale chini ukiongea Masaidongi. Wewe unapenda mademu kwa masuri kubwa, lakini mimi napenda mwenye ako na nyonyo kubwa kubwa. Mjamaa anasikia huyu anaongea maneno ambayo si sawa. Habarai waja kuwa serious. Lakini si wenzao anajua kwa kazi kama hii, kila kazi ni vita. Okay, kuna Mchinese basi aliamua kuongea.
We are happy to see you.
Na hapa kuna Captain D.
About government.
Watu wa news wako mtaa.
Our energy in our country grow its energy industry.
Chapa picha.
Longlong girls are all.
Wakati huo huo siwenza kuchekicheki basi kama kunaweza kana mkubwa kuwa basi na materrorist. Alicheki suspect. Kuchekicheki tena mtu alicheki kama suspect. Alafu kuna mjamaa anasubaisha. Unaona? Huyu mjamaa amerudi nyuma. Ucheki vizuri mtazamaji. Sewen Zao akaegezewa bunduki. Na Sewen Zao aoni. Sewen Zao kucheki bwana mwingine. Hakuna kuna kamanzi ambao ni suspect kama terrorist. Wewe kuna manzi kama huyo? Kuna manzi ambao kuna kitambaa refu. Piga risasi. Piga risasi. Badala manzi apigwe risasi, akapigwa risasi official. Official. Pigwa risasi. Na hiyo ilikuwa kazi yake Zoe Zao. Hakikisha ameweka usalama. Naye wakati huo huo, manzi na huyo, cheki manzi alipiga picha. Alipiga picha akistuka stuka akapiga kila mahali. Si wenzao na akashindwa. Nani huyo? Akamwambia ni wewe umepiga risasi. Ni nani? Wewe ndio umepiga official risasi. Mimi. Mjamaa kupigwa kwenda pigo ya roho, akasubaisha, akapigwa risasi ya kifua. Maskini wa Mungu. Kumbe alikuwa amefanya fucking up setup. Kumset up mjamaa, mjamaa auawe wakati official atamalizwa. Mantena akaanza kuripoti. Kuna mashambulizi, official moja ashamalizwa sasa. Sasa hiyo ikaingia kwa news. Yo sasa ikaingia kwa news mara moja. Mantena akaamua kuchora kuchora basi kuingia kwa msuni. Mali serikali basi wanaikuingilia. Mantena anafuata serikali. Huku basi kwa news ikatangazwa Tanzania basi imekana basi kwenda Kulong. Kumetokea Tanzania mwanzo basi mapishano ama Mpaka official moja ashamalizwa kwa sasa, na imesemekana suspect ni mtu mwenye ako na umri wa miaka 30 na ni suspect ni Mchinese, hakuna mwingine, na ni ex military. Yeye ni ex military. Makosa manene tayari ripoti imejulikana, imeenda kwa maredio, ikasemekana mjamaa mwenye amesababisha Tanzania mwanzo maafa ya maofficial official ni mjamaa basi ambao ni Mchinese na ni ex military. Wow, aish maskini wa Mungu shosho mjamaa epe kwanza anaepa akiwa na risasi kwa kifua, akiwa na risasi kwa kifua kama visi venye alisubaisha angekuwa amemalizwa sasa. Anafuata unyoya Martin alitoroka toroka akachoka. Wa wewe zaidi ongojeni. Wanajeshi tafuta seven sao. Hiyo ndio ilikuwa mission yao sasa. Mjamaa yeye ndio kazi yake alikuwa ni kusimamia kusitokee madhara, lakini kumbe alikuwa amepangiwa official atamalizwa na mjamaa atauawa na isemekane ni yeye. Sasa mjamaa kimakosa ameepa, na kwanza ameepa akiwa na risasi moja, na lazima mjamaa auawe. Hiyo ndio mission yao, hiyo ndio mpango ambao kimepangwa. Sasa Seven Sao ni nani na yeye? A flying sniper. Kucheza na huyu ni kucheza na mbaya, ndondi moja na akaepa, anaacha na bunduki akachomoka kaenda. Mr. Kandan Vata akakosa. Jamaa amekosekana. Jamaa amekosekana babarai. Turudi. Mjamaa ashakosekana. Ajulikani na hapa ni chango. Sasa ikawa ni mawindano. Mawe mjamaa na yeye unasemanga Sylvester Stallone. Rambo unakosea. Una alitegwa na singenge. Akaingia. Nyongwa. Au akasikia mro risasi. Wewe mro risasi. Mjamaa amenyongwa. Kisha akaenda kumtega mwingine. Amutachua amuchui babarai. Mtajua mlifanya one very big mistake. Una amepimwa kilo. Alele yaye. Una ashapimwa kilo. Wengine na wengine nia yao ni kumtamaliza wenzao. Wenzao na yeye macho. Rrrr, ni kutega ametega mitego. Cheki maneno. Wasi kunitafuta kunimaliza ni bado. Wewe shinikisho anataka bunduki sasa. Bata kuchukua na ameumia. Na huyu naye amejifungia bunduki. Kucheki upande mwingine watu wanakuingilia. Akachukua arivo pondoka na akachomoka. Manzi na yeye ripota kanasikia mro risasi hapa na pale, kama anza kuingiza njeve sio wenzao maskini kale piliana na wanajeshi wake Captain D ze wenzao chunga bana wa na ni kichaka moja ajabu wa unasemanga Mau Forest unakosea. Manta ametembea mpaka amepotea, anauma mpaka na maumbu kila sasa unajua ni mtu anatoka tao to nani setani kanauma paka anauma kama miguu ololo yeye kufika hapa, kumbe se wenzao akaamua kumtega, aliweka nini? Aliweka radio call. Una kama uchukua kutafuta kama atapata mtu wa kumsaidia. Halo?
Anybody here?
Kuna mtu hapo? Halo? Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Ovava na ifanye kazi.
Hello?
Network haishiki. Manja akajua ana wa kumsaidia. Manja alishindwa, nani atamsaidia sasa?
Where are you guys?
Nani atanisaidia sasa? Kidogo hivi. Akiwa basi amesubaa kisu kwa shingo. Si wenzao. Akaanza kulia. Kumbe sasa naye Captain D ameanza kuita wanaripota wote KBC, CNN,
Expert
ZBC, watu wote wakuja kurekod. Ikasemekana mjamaa ambao ni suspect ni mjamaa Mchinese.
was supported by Chinese interests.
Yes, amesapotiwa na Chinese interest. Lakini Leon alikataa. Akadai Lu Ziming is innocent. This one is a setup. Lakini alivamisha, toka, toeni mjamaa nje. Toeni. Na wanaripota ameripoti kuna mjamaa alikuingilia na akasema huyu mjamaa kusetiwa amesetiwa. Na huyu naye akatokwa na wazimu. Juu plan zao alikuwa anataka kutangaza kabisa kabisa mwenye ni suspect kabisa ni sawa zao. Mwenye aliua official, aliharibu mikutano Yeye amesabotiwa na ma Chinese. Unajua mtazamaji, wanataka kupiga Chinese atoke kwa ile blunt. Chuma Chinese walikuwa wamepewa basi wao ndio watachimba, wao ndio watasimamia basi ile nini? Zile mafuta. Baka tena zaidi mwanzo basi ikuya. Maana yake naamini ma Chinese wako na machine nzuri za kufanya tena kwa haraka iwezekanavyo. Lakini sasa tena zaidi mwanzo anakuja kuwekeza wenzao ati sasa ni most wanted, ameharibu, ameua Phil Schultz na amesabotiwa na ma Chinese. Na mimi na wewe mtazi tunajua ze wenzao achafanya chochote cha madhara. Wakati anachota maji alikuta manzi. Okay. Ninaona unataka kujifungua kutoroka. Basi utoroke. Unajua ni usiku na uko msituni. Alimfungulia manzi, alikuwa anataka kujifungua kwa miti ndio atoroke. Sasa alifunguliwa vizuri. Chumjamaa anaacha na manzi na ana ubaya.
Hey,
We to mayai.
just nobody.
We matinye rabinik, mi si kitu.
Please.
Suniwache niende.
I promise.
Hero jiji.
既然你长了一张中国，
Akaambia ongea Chinese, wewe ni Mchinese. Acha kuongea lugha ambayo sio yako.
啊，对对对，我爸妈都是中国人，
Tu kabla yeye kwa mama anaongea Kichinese sasa.
不了我的祖国。
Una kadai basi yeye ni Mchinese na yeye ni reporter. Kidogo hivi mjamaa hataki kusikia lugha, anataka kuanza kujitibu. Cheki. Amepigwa risasi ya kifua. Cheki kujitibu. Ai! Anaingiza moto. Unaona mtazamaji? Dawa ya moto ni moto. Ukichikata na panga, dawa nimekuonyesha. Tafuta makaa unaweka tu mara umechikata. Unaanza kupona. Hii ni kabla hujafika hospitali.
来吧，
Okay, amen kage mageruye. Lakini ama kambi ndo ni mimi. Nataka tukule nyama iko hapa. Hey, manja katoroka, wacha niye mzee kamera kidogo. Wai, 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 jiji, jiji. Ne kora. Masweti. Na masweti.
你呀，
Ila bati ono gemo. Sasa unakimbia wapi usiku? Maana ameona kasineki. Ameona kasineki akavamishwa basi. Wewe kaa chini. Tukule nyama ulale. Unakimbia wapi usiku? Usiku ndio wanyama wanatembea. Aisu akachukua kamera kama kutoroka tena. Akasikia sauti. Ai, hebu tuchomoke territory hizo. Nikulete kwenye territory zake Captain D. Territory zake Rudi Kenton Sedi Mwantu basi Captain D. Kumbe Captain D mtazamaji wali make plan na Mr. Anderson. Mr. Anderson mwenye anasimamia hapa tena zaidi mwanzo basi oil upande wa United States of America.
Like you.
Wao ndio walikuwa wame make deal wachomoe ma Chinese ili wapaki iwe interest yao zile basi petroli ama zile mafuta yani.
Just 3 million.
Unakevamisha babarai. Mlikuwa mmeongea ngapi? 5 million. Ameleta ngapi? 3 million. Mr. Anderson. Ruga iko sino. Tulielewana pesa ngapi? 5 million. Umeleta ngapi? 3. Sasa huyu akaambia Captain D, tulikuwa tumeelewana nyinyi mtamua sawa sawa. Na hata tujaandika contract. Nimewapea 3 million, baada kumaliza contract nitawapea 2 million. Lakini akavamishwa, uniamini.
You're all official.
Akavamishwa ndio na kuamini Captain D. Lakini to make the matter worse, mtu mwenye angestahili kuwa scapegoat bado ametoroka. Haujui what happened. Pengine anaweza rudi kesho ustukie program imeharibika.
If
Mjamaa hajakufa,
problems occurred along
anaweza tuletea problem tunapoendelea biashara. Sasa Captain D akamuuliza Anderson, wacha nikuambie Anderson, kwa my territory, this one is my kingdom. Hakuna mtu anaweza toroka. No one can escape. Mimi ni king. Mimi ndio naitwa mfalme. Kidogo ni kama waliletana juu. Una akaambia Captain, okay, sasa tunaelewana.
I am here.
Akaambia ndiposa nimekuja hapa na nimeleta masinari, mamuruki. Huyu nimeleta akileta mess ambao mmefanya, amue wenzao. Jina lake ni Kara, ex leader ya kikosi fulani cha kima mercenaries. Sasa yalishindo nyazuguta. Mnatule, unajua huyu mwenye anacheka ni bodyguard wake Captain D. Akauliza kamanzi kama huyu angekuwa kameolewa, unatuambia ni mercenary. Mimo. Wewe ni kasubu.
Pata moja. Karash. Ha! One touch. Na ni kama hajagonga mtu. Captain, ni nini?
Leon is here.
Leon is here. Leon amekungilia ndio kanaletwa Leon. Mwenye alikuwa anataka kuharibu kila kitu. Leon, kumbuka Leon ni best wake sewen zao. Alikuja kumkuta basi Captain D. Kumbe Captain D kuna siku alimuokoa Leon akiwa karibu akufe. Leon alikuwa karibu akufe.
You've forgotten who saved your life.
Sasa kaulizwa, are you forgotten?
He's holding you.
Mwenye alikuokoa? Eh? Umesahau mwenye alikuokoa?
He was my partner.
Lakini akababarai. Sewen zao is my partner, my best friend. Lakini akatoa pesa. Unaona alitolea pesa. Akaambia chukua. Na wacha nikwambie Leon, wakati wowote nikisema mtu ni killer, is a killer, hata kama sio killer.
If I say he's a killer, he's a killer.
Yeah, nikisema is a killer, is a killer. Unaona akaambia pesa.
这个
I see captain. Yeah, kaa funga macho na ujue rafiki yako nimesema ni killer na ni killer.
Talk later.
Tutaongea baadaye. Sawa? Ninajua alikuwa best wako cha kitu cha kwanza, lakini Leon tutaongea baadaye. Leon amepewa pesa akafunikwa. Sasa hii ni pesa ya kufunika chicho, ili usiwahi thubutu kusema ati mjamaa ni innocent. Imesemekana mjamaa ni killer na watu wote waseme ni killer. Hiyo ndio plan yake Captain D.
是吧？
Sasa una neno na kuranga, unajua ma Chinese wanakula mpaka snake. Ma Chinese. Unakula hii nyama? Manja kada sikurangi chakula ya watu wauaji.
我不吃凶手的东西。
Ya, sikuli chakula ya watu wauaji. Ni tabi. Jamaa kusosi anakula nyama na anajisukumia na maji.
我饿呀。
Mbona ukaua mtu? Eh?
我们杀了那个
Jamaa akadai sio mimi. Mimi sikuwa mtu. Sio mimi nilimuua official.
是凶手。
I am not a killer. Kisha akauliza kama hutaki nyama basi ukule nyama. Siwache nikupee hii ka maji. Nataka hii maji? Leta nikunywe. Wakati alikunywa ni maji, hii sio maji ya kawaida. Ni maji ya pambu. Kai!
哎呀，这么难喝！
Kwani kinanuka aje?
煮这茶，
Akaambia ni ya pambu, ni ya matawi ya pambu. Lakini inakusaidia kutoa sumu. Alafu kidogo maji kuchekicheki kando, akaona zile maji inatoka kwa wapi? Inategewa na socks.
那
Neno njukiugani. Ni njukiugani? Socks ya ndanyu. Le socks ya ndaya. Socks. Unachunga na socks. Socks yako tunakunywa vitu hapo iko na socks. Watoto kwambia socks hiyo. Socks bado ilikuwa ni mpya.
获利。
Bado socks ilikuwa bado ni mpya. Atumpia. Na unanipea vitu hapo basi. Na una imagine socks ambayo inakanyoka ile kiatu ya polisi. Imagine kiatu punde si punde akasema kukuruka kara. Alisikia kukuruka kara. Alisikia kumekuchwa. Akakuwa area kuna nini? Kamesikia kumekuchwa. Cheki cheki. Kumbe ni Rafael. Rafael anapita kando. Kumbe ni Rafael. Oh, Rafael. Sawa sawa tu. Alikuwa anafikiri kuna mtu amekungiria. Ameshaweka mitego. Mtemo basa bako anachoba kabasi kama BBQ. Yani basi barbecue. Yani basi mitego za kujitengenezea. Kisha basi kama kutengeneza kitanda. Sasa manzi kuona mjamaa venye anatandika akajua kwa gere bena naira. Hii sa cheki venye alijifunika. Amen. Hii ni kuisha mimi. Lakini mjamaa basi alimweleza manzi basi kuja ulala hapa. Amewekea paka shati lake. Na wewe utalala wapi? Aliambia mimi nitakesha hapa mpaka asubuhi. Sasa hapo ndio manzi alimwamini huyu mjamaa aonekane kama ni muuaji.
太像杀人凶手。
Yo, you don't look like a killer. Mjamaa amelala.
我跟你说话呢。
Na kuongelesha wewe, we. Ngele leo tiji. Hii mkimutu ni wewe ni kichwa ngumu aje. Oh, bura kijito mnakaa na mtu na akakasirika akaanza kuweka kuni mingi. Mnakaa tu na mtu nafikiri hata pengine mtu anakuambia tu oi naye nini kulete kuweka moto anakataa. Mjamaa amelala, akilala amelala. Kwanza ako na maumivu. Kwanza mjamaa ako na maumivu. Wakati wa usiku wa manane, kumbe majangili wameamua pia na wao wahakikishe tena zaidi mwanzo amemuua si wenzao. Kwa nini? Juu mjamaa asipouawa, deal yake Captain D na Anderson haitaingiana. Sasa waliungana Captain Anderson, Captain D na Anderson.
Wote pamoja wamtafuta Tense Dimonto se wenzao. Kwanza manzi huyo nasikia ni mamuruki wa kutoka United States of America. Na mjamaa amelala kudos amedos. Mjamaa akilala analala mpaka morning. Se wenzao. Alafu ajabu ni analala akiwa ameshika bunduki. Aachili bunduki. Analala akiwa basi bunduki iko mkononi chonjo kabisa. Wa za wenzao. Za wenzao. Moto nako kimewekwa kuni. Zimekasirika zinawaka kuwaka. Moto sasa ikawa moto kubwa. Moto ikawa moto kubwa. Wakati huku Tense Dimonto akilala, kumbe basi naye kuna drone. Drone ikaona mahali kuna moto. Na mahali kuna moshi, abakozi kuna moto. Na mahali kuna moto, abakozi kuna moto. Wapi? 500 meters. Wanajeshi wakavamishwa 500 meters. Inaonekana kuna mto. Target located. Inaonekana basi kuna yule basi suspect, basi yule basi target. Sawansa. Chunga sana bana. Watu ni kuingia na kuingilia. Wana ni usiku usiku. Wamevaa special binocular. Wamevalia special binocular. Sawansa. Ai, kumekuchwa. Kumekujwa. Na mjamaa kulala amelala. Maskini. Hakufika. Hakuna mtu. Imucho lal matne ga no batu. Malal matne ga bagule. Bago maso pita bande pita bande. Tuangalie nani kama mtu ako area. Kumbe mjamaa kashamuka kitambo na kasha tamburuka. We, kashamuka kitambo na kashawatamburuka. Unaye akaamua kutumia tena ile drone. Mali katakuja ameweka drone alarm. Ili kama drone kanaweza ona watu kanalia. Cheki. Akaona kama kuna watu. Ile ka drone sasa. Drone. We, aya. Hapa kuna maba. Anapewa nyama na Captain D. Captain D, kumbuka Tante Dimonto basi ni moja kati alimuita basi za wenzao na yeye ndio amemsaliti. Sasa aliletewa venye watu wanafuatwa. Teknoloji kutoka Amerika. Venye mtu anafuatwa ni venye Tante Dimonto kanayetazama. Ai kidogo akasikia kuna drone. Kuna drone. Kumbe drone akikuona kanali amewekwa alarm. Cheki. Aya, makosa manene. We, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio twende. Unaona sasa anawaonyesha mahali direction ilipo. Sasa huyu ako hata hakulisha mamba. Anataka kuhakikisha tena Dimonto jamaa amemalizwa. So wenzao amemalizwa. Cheki. Jamaa ananikwepa. Chomoka na manzi wetu. Wa, manzi jera Moi. Anaitwa Moi Manzi. Elele. Fuata unyama. Za wenzao. Pita pande hiyo. Twende juu. Za wenzao na manzi wetu. Ai, akufika hapa wakamkosa. Ai. Wameenda juu ama chini? Oe, wakagawana. Bash. Waligawana. Oho. Akaweka kando binocular, special binocular, amsakanye se wenzao. Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Amutaki tulale. Ari mtego. Kongeshwa. Akasirai. Kisha bora kudunga. Ai, maibar. Pakaten wachana. Akaambia tukimwacha atakumaliza.
等他有机会的时候，杀了你。
Yo. Roka kosirto. Amesirai wachana. Right on time tena. Akaonekana kidogo. Ndio huyo. Ina akapiga menzake. Kisu. Funjwa. Akafinya kinonda. Wacha kinonda mwingine. Piga risasi mwenzake. Na M16 kotora. Na alafu Captain D anajiangalilia. Eh? Mjamaa naye. Manzi na yeye. Piga mtu na akatupa bunduki. Toka kisha. Jamanzi. Wa! Na bado. Wa! Captain D aamini. Alafu jamaa akajua kanaonekana. Hiyo kamera wewe. Inye abaya. Son of a bitch. I will find you. Nikufanyia. Ako lengo le. Hii. Ma, wanya master ko bei ghali kora koroi. Hii ni bei ghali, nikiangusha ni hasara. Hey, yani mtu ananiambia atanipata, ataniua.
Mjamaa alitoka na wazimu Captain D akajua ile kitu atafanya hapa, atatuma magaidi watu wengi kumuua mjamaa. Sasa kitu na ambacho atafanya, atatuma watu wengi mjamaa auawe. Sasa mjamaa naye cheki plan ambayo anatumia, anakanyaga akirudi nyuma ili mkifuata mnafikiri ameenda mbele. Hiyo ni plani, anakanyaga kwa mlima akiteremuka, nyinyi mtafuata mkifikiri amepanda juu. Haitemisha inayo iteme. Unafanya nini?
你怎么又流血了？
Na unafuja damu bana.
我们必须得找人帮忙。
Aliambia tu nitafuta madawa.
现在
Kwa wapi? Manja akasema, waje nikupeleke kwa Captain D. Akamwambia Captain D. Akada atatuamini. Mimi nimejua wewe ni innocent. Mimi nitaenda kuambia Captain D, Captain D ataniamini. Akaambia nilikuwa natengeneza footprints. Nyayo. Akikuja na akaja, wacha ujinga. Wacha na ujinga ujinga unatengeneza. Wewe umepigwa risasi, umevuja kutoka jana mpaka saa hii. Risasi unastahili kuondolewa.
我操！
Lazima nikubariki. Lakini mjamaa akamweleza Manzi, sitaki nikuingize kwa taabani, wewe unajua ukweli wangu. Wewe enda, kuna watu watakuja atakutafuta atakupata. Enda sema ukweli wangu. Lakini for me, wacha nitamburuke. Lakini mjamaa kutamba tamba. Kakaanza kuweswa na ile basi risasi. Kumbuka alipigwa risasi, risasi imekaa kwa kifua na amefunja damu sana. Huyu mjamaa asiyopelekwa kwa matibabu ya dharura ataiaga dunia. Maskini wa Mungu. Huyu mjamaa asiyopata madawa ya dharura ataiaga dunia. Amevunja damu, akuna risasi karibu na moyo kwa kifua yani. Mandhari jaribu tafuta namna. Mjamaa ameanza kutupa mbao, anaanza kusikia kidevu devu. Ai, maskini wa Mungu. Wakati wakitamba tamba, waliona kuna maskani, waliona kuna nyumba, aone kama atapata mwenye nyumba, wajaribu venye ataweza tu kumwokoa mjamaa wetu basi Lu Ming Sing ama ukipenda Sewan Zao. Ololo ya ye. Ora kuingia upande wa ndani, lakini kumbe naye maskani mwenyewe hayuko ndani, mwenye nyumba hayumo upande wa ndani. Akuguza kaliano. Oh man, nasikia choto. Akaambia tafuta first aid. Unitafute tu huduma la kwanza chote bonde sasa unisaidia. Huko ikakaa kidogo, akaona kabla hajakufa wacha asikie radio. Akaamua kuweka radio. Weka volume. Kuweka volume akasikia kuna news inatangazwa.
下面插播一条新闻。
Kumbe news ambazo zinatangazwa inasemekana tena sasa mwanzo basi Captain D anasema atatumia nguvu mingi kumkamata basi muuaji. Juu yule muuaji ni Mchinese. Unaona? Yule muuaji tena sasa mwanzo ni Mchinese. Na ni mtu mwanzo basi ambaye basi alikuwa basi ni anasimamia basi ulinzi. Kwa hivyo ni rahisi kukamatwa. Kisha akasema kuna mjamaa fulani kujira Leon ambao basi alikuja kusema tena sasa mwanzo basi ati mjamaa basi alikuwa ni innocent. Yeye amehukumiwa kwa makosa kusemekana alikuja kudisturb peace. Na serikali ameamua kumfukuza kutoka kwa nchi aende kwa nchi yake. Unaona? Ala, jamaa alikuwa anasikia basi news. Yaani Leon wakati ilisemekana ati alitokea kwa mkutano na kadai tena zaidi mwanzo mjamaa ni innocent, ati akahukumiwa kwa makosa ya ku disturb peace. Unaona? Na kisha serikali akamhukumu atolewe kwa nchi, ni kama ukuje Kenya utolewe uende Uganda ama Tanzania. Yaani uende kwenu. Sasa mjamaa wewe aish we alikunywa pombe na akapea kidonda bombe ile changakali kabisa. Kisha kamanzi nitafutie kioo na kisu. Kioo na kisu. Mjamaa anataka kujitolea risasi live and cash cash. Kioo na kisu.
那
We cheki. Akamweleza mtu nishikie. Alafu cheki.
你要自己取子弹。
Mailiane. Kai. Namgole. Shika vizuri. Manja hataki kuangalia. Ai! Halia. Lori zazia, lori zazia. Risasi komba unisaidie.
我不行。
Mama barchita. Wewe! Toa risasi mara moja, that is an order. Kose o namunu bagichoki. Cheki venye manja aligusa.
Aliingiza yote ndani. Cheki. Pole. Mabingala. Porchinge na chengi no asuse kumureni. Alitafuta kitu ya kuuma akapata doli. Naye doli inalia cheki. Haya. Toa! Sasa akisikia uchungu doli ndio inalia. Mjamaa fumule kama mwanaume. Hey, hey. Wow. Alala yaye. Ukisikia doli kimepiga nduru kumekuwa noma. Lakini hatimaye Tanzania mwanzo basi aling'ang'ana mpaka risasi ikachomolewa. Wakati huo machineries nao wamekuingilia, wamepata ile maskani. Target, na hapa kuna sniper. Huyo na manzi sniper ingine wa simu na trikota. Okay? Mjamaa na wakati alitoroa risasi akarala. Sasa manzi naye basi kuongoja mjamaa mke akachabachaba maraundi nje. Oye wazee, tumeona tusunguke na tumalize. Wa! Wasunguke na wamalize. Manzi huku basi akiangalia angalia ile alipiga picha, akaona chenye alipiga picha bila kujua. Unaona? Na akaona mjamaa kuna sniper hapa na mjamaa alikuwa amesimama na binocular. Kumaanisha mjamaa sio muuaji. I knew it. Nilijua tu sio muuaji. Acha niende kuambia. Akakamatwa. Venye ulivyo. Kwa ndani ya nyumba. Jamaa tafutwa. Hakuna mtu. Haya. Wapi sawa nzao? Ngondoto. Nani huyo? Hakuna mtu hapa. Wapi Lusuming? Akaambia najua hiyo sio muuaji na niko na proof. Manza akajikosea akasema ako na proof. Na hiyo wana polisi na wajui kama ni ukweli. Kucheki akaona mjamaa sio ni sawa si muuaji, akapiga mdozi. Akamweleza mdozi, nimeona sewe wenzao kwa proof, yeye si muuaji. Captain ndiye akasema nataka hiyo proof, alafu yule manzi auawe.
Everything else.
Give me the proof and clean the mess. Ai. Kale ne chemoge? Kale koet kutit en inye. Anasema uko na mambo unajua zaidi. Unajua mengi. Lazima nikumalize. Maskini manzi kwenda kumaliza. Right on time. Sewen zao. Akatoka re sio sasa. Ose. Kule hiyo. Risasi. Manzi anasikia marisasi. Masinari. Watatu wote chini kumalizwa. Kukakaa kidogo una kama kuitana Jeki. Kuitana. Sewen akajua bado kuna wengine nje. Alijua tu kuna wengine nje. Kukakureta, usiniambie alijua namna gani? Na sniper akajua lazima wale watu wengine kama hawajibu wamekufa wote. Na hizo ndizo alichora plan. Yes, cigarette. Cigarette. Manja anauliza kama anafuta vegi. Alala ya ye. Kumbe na sniper. Na nimekufahamisha mtazamaji, huyu manzi ni sniper nyingine hatari. Risasi yake iendangi bure. Cheki maneno. Risasi yake hakuna siku inaenda bure. Aongoje tu mjamaa tumwekee amwekee risasi. Kumbe naye mzee wenzao kuna mchoro alichora. Cheki maneno na yule masinari akalenga shabaha, tafuta tafuta, akaona kuna mtu anavuta sigara. Unaona? Na mzee wenzao ndiye alichora hiyo. Naye manja akajua kama mkono iko hapo hapo tu, kichwa iko wapi? Kichwa iko hapa. Cheki kichwa. Rrr. Wa! Ya kichwa. Akapiga simu akadai mjamaa amekufa. Mjamaa amekufa kitabu. Nani? Kama ngoje je misiribwe. Mwenye amepigwa risasi ni yule mtu mwenye alikuwa amekufa.
Manzi ndiye alikuwa ameweka tu kaeka.
Captain D.
Unafanya kazi Captain D? Hapana. Ingole ngo. Unamuenjoy nani?
I'm
Weka chini bunduki. Ndakupeleka kwa Kunglan government. Weka na manzi huyu hakuna siku anasarenda. Huyu manzi hakuna siku anasarenda. Wa! Lakini sio wenzao. Ajaipigana na wanawake. Na huyu manzi ni wazimu. Risasi. Nataka kupiga nani? Risasi. Vita. Nataka kuachilia bunduki. Bat. One one. Haya. Risasi. Maskini. Bahati mzuri risasi ilikuwa nichukua roho. Nilikuwa nimechukua kitambo. Hawa tabara nje hivyo sani. Anya ndio boru. Sawa nzao aliamua kumuonyesha mazi. Maibere kwa kuonyane. Ane. Magibere kwa kwonyi. Eh? Hata barang gurui. Chini. Otilile dung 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 ane mimi. Aya. Eh. Jaribu na lakweta bi. Hii mguu au irie keliechu. Hii mguu ndavunja. Ai. Eh. Bunduki. Chukua risasi. Akipiga piga marisasi. Akachipiga risasi. Eh! Cheki. Wa! Akichipiga piga marisasi kiulelolela, akachipiga risasi ya roho. Wa! Kumalizwa. Alichipiga risasi ya moyo kujitamaliza yani. Kumbe naye manzi alimletea wenzao ukweli maneno. Akaambia kumbe nilipiga piga wakati nilikuwa nimeogopa, nimestuka wakati official amepigwa risasi na nimeangalia kumbe nilikupiga picha. Na nimekuona hapo umesimama na kamera na nimeona sniper chini. Wewe ni innocent. Sasa unaweza kujua hii ndio itamsaidia sasa. Hii ni proof ya kutosha ya kumsaidia. Walichora plan sasa wang'ang'ane basi waende wapatane ile proof ili ioshe jina lake na ionyeshe tena zaidi mwanzo basi yeye si muuaji. Huku basi alichora na manzi wetu. Akamweleza manzi kama basi Captain D anakuamini. Pelekea Captain D. Umweleze Captain na hana habari Captain D ndio wao amechora na Anderson. Sasa manzi anamwamini Captain D. Wakafahamisha basi watende kutana na Captain D na kisha basi apate ile proof, na ile proof itamuosha wenzao pamoja na manzi wetu. Maana yake imesemekana pia paka manzi wetu basi ni moja kati ya wauaji. Upande mwingine kuna mjamaa anajitengenezea marisasi. Nani huyo? Leon. Kumbe Leon mtazamaji amepewa kibarua na Captain D. Captain D aliamua kumpa mjamaa kibarua waungane pamoja uhakikishe wamemuua wenzao ili biashara kukuje kunoga. Unaona? Kama wanataka basi pesa ikuje kuingia vizuri, uhakikishe wenzao amekufa. Bodyguard wake ama basi Captain D alikuingilia. Akalete bad news.
Spy.
Lucy Ming amekufa.
Happy now?
Happy now? Na mjamaa akistuka anakona ugonjwa wa moyo. Akona kuanga na kaugonjwa.
What are you looking at?
What are you looking at? Unaangalia nani?
Mind your business.
Mind your business. Fanya biashara zako, acha na mimi. Kumbe ujue mtazamaji wamechora plan, wamepata habari Manzi anakuja kupatana proof. Chumanzi anamwamini Captain D. Naona Manzi anamwamini Captain D na anataka kuja kuleta basi ile proof ili Captain D atangaze wenzao na Manzi wote ni innocent. Kumbe naye mjamaa wetu na alikumbuka wakati na ambapo alikuwa karibu akufe miaka miwili iliyopita, wakati kalimuokoa mjamaa kakadungwa na kitu kwa moyo, na mtu mwenye alikuja kumuokoa Ni Captain D. Captain D ndio alikuja kumuokoa. Sasa imekuwa vigumu tena zaidi mwanzo basi kumruka Captain D. Juu Captain D akona mjama mbaya ya kumua wenzao. Na huyo anajua wenzao ni peste wake. Lakini tena Captain D alimuokoa maisha yake. Itakuwa namna gani sasa? Atafanya nini Leon wala atatenda nini? Manzo tunaye basi ndio huyu. Wamechora pamoja na mjamaa wetu kibena tena sasa wenzao. Wenzao ako chonjo basi upande wa juu. Yeye ahakikishe manzi ako salama salamini. Lakini wenzao kuchekicheki watu ambao wanafanya biashara hapa, aliona hapana. Hawa si wafanya biashara. Cheki huyu. Haldo isema nguruba urashid. Haini agende wango abuye ngari. Akashindwa hii watu kweli wanauza kweli. Mwingine anakaa akaona hapa ni fucking setup. Manzi kwenda kusimama, manzi kama mwisho usimame, sio kuzuri, hapo ni kubaya. Dereva twende. Dereva twende. Unaona manzi angeshuka hapa. Manzi angeshuka territory hizo na angepata ile bidhaa. Sasa mjamaa akaamua kupiga simu tena. Akampigia Leon juu anamwamini Leon. Chukua simu, we record. Tujue mahali mjamaa alipo. Nataka basi venye mnapiga simu, mna track mjamaa tujue ako wapi. Mjamaa na anamwamini Leon rafiki yake. Halo?
一个雨地点，
Alimweleza tena Dimonto Barai.
你
Mizigo haitasafirishwa mali, haitakuja kuwekwa mahali ambayo ingestahili kuchukuliwa. Ndakupea direction. Una kachungulia chungulia.
我不方便来接货，
可以送过来。
Na mjamaa akaangalia nani? Leon. Zewenzao.
我们不提供送。
Aliambia sorry, pole sana.
哦，对，
Sitakuja kudrop ile burungo mahali tungestahili kudrop.
那我比瑞士电商，
Wewe kuja chukua mwenyewe.
我卖一句，
Na una track na unasikia kila kitu.
想让家
Sasa unarichora bila kadai tukutane kesho kwenye across the street. Saa ngapi?
Go go move move.
Alafu hapo amepata mali mjamaa alipo. Akatuma cheki wale watu walikuwa wanafanya wanauza vitu. Akatumwa waenda mkute mjamaa mali alipo, ako kwa roof. Mjamaa wawe, mjamaa malizwe. Kumbuka venye anapiga simu amejulikana mahali alipo. Sasa walituma basi magaidi mama sina rizo waende kumtamaliza. Wa ai o a mjamaa huko anasubahishwa na Leon. Leon anamuelezea tukutane kesho saa 6 ama basi saa 6 na dakika basi 45 mahali fulani kwa fulani. Ana kufika mahali mjamaa angestahili kuwa. Cheki. Tafuta tafuta wapi? Mjamaa kwa wapi? Mjamaa kwa wapi? Mjamaa kumbe alikuwa amechora. Hapa aliwacha simu hapa. Yenye akitrack wana track simu. Naona aliconnect simu zote mbili yenye inatrackiwa ndio hiyo. Na yeye ndio yuko mbali akajua okay. Kumbe hiyo basi ilikuwa ni fucking setup. Hiyo yote ilikuwa ni fucking setup. Aisoro. Tupa simu nyingine, anatumia simu akitupa. Anatumia simu rudi kabisa akitupa ili asifuate. Sasa walikasirika. Wamefail.
Told you you couldn't catch.
Sasa mjamaa akaambia nilikwambia tauta kama lele nini? Ngolale ne. Unaongea kitu gani wewe? Ha? Unaniambia nini? Lakini alifahamisha tena Dimonto basi. Umepanga kumkamata, umefail. Uniachie. Mtu kama mimi pekee naweza kamata za wenzao. Right on time alipigwa simu na Captain D. Mjamaa akivamishwa, nimejua umefail.
Captain,
Captain,
I know everything.
I know everything.
Fail again.
Don't fail me again. Sasa mjamaa akamuuliza, do you trust Leon?
you trust now?
Unamwamini Leon? Akadai I only want results. Sio mambo ya trust. Nataka kusikia tu mjamaa amekufa. Sitaki story mingi. Sasa akamweleza Leon, now it is your chance. Fanya venye utatumia, lakini nitakuwa nakuangalia. Nitakuwa nakuangalia. Nitakuwa ninakuangalia. Sasa naikumbuka mtazamaji, Leon alikuwa mweleza mjamaa wetu tupatane saa 6 na dakika 45 mahali fulani kwa fulani ili wakutane. Sasa naye wenzao. Kumbuka ndio patana, lakini Leon wako kimoja na wale magaidi. Sasa unaona wengine wanasunguka mahali ambapo basi walikuwa wameelewana wataenda kukutana. Unaona mahali ambapo wataenda kupatana, machangiro yashatambuka mapema. Machangiro yashatambuka mapema. Na sewe ni sawa naye sio mchinga. Zewe ni sawa na yeye sio mchinga. Zewe ni sawa alijua tu mjamaa kana kuingilia. Akaacha baskeli barabarani katikati. Cheki maneno. Mali huyu anapita alipata kuna baskeli katikati ya barabara. Kashindwa. Hani mimi niko boki Christmas ba why baskeli. Kuna mtu alilewa mpaka kwa Christmas na tarehe 1 kaja basikeli. Okay.
Atoa baskeli ukipenda tena zaidi mwanzo basi Leon. Pesa wake kabisa tena zaidi ya wenzao. Lakini ako after money. Kitambo arudi kwa gari, alistaajabu ya Musa kabla hajaona Firauni. Cheki. Olele yaye. Leo kuingia kwa gari, mjamaa wetu ako kwa gari lake. Ha! Hauna kuja kama umeme.
你还是没变。
Eh? Hujawahi badilika Barai.
对不起，把你给
Aliambia pole sana. Pole sana Barai kukuingiza kwa mambo kama hii. Lakini leo nakaambia Barai, ninaelewa. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungefanya tu kama venye mimi nimefanya. Juu hakuna lingine. Na hawa naongojea kwa ile masaa ilikuwa imekuja kwa, akaona masaa imepita. Na mjamaa imesimama. Unaona? Gari la mjamaa imesimama. Akajua hapana. Mambo kumebadilika.
It's not here.
Is not here.
Let's go.
Let's go. Hayuko territory hizi. Hayuko hapa. Huku nako mjamaa kanazidi kubonga na Leon. Na mjamaa anamwamini basi Leon. Akamuuliza Leon, hapo ndani kuna USB ama memory. Alafu basi ni kuna $250,000. Kumbuka ile pesa ya 2 years ago. Kuna ile pesa ningekulipa kabla tujalipuliwa. Hiyo pesa nimekulipa leo $250,000.
来的有点晚。
Lakini makaambia basi, I am afraid you are late. Umechelewa. Mjamaa kusikia hivyo alistuka. What do you mean? Unamaanisha nini? Mjamaa alichanganywa ni ugonjwa ama ni nini?
那次的爆炸吗？
Mjamaa alimuuliza kwa sababu ya ule mlipuko.
你跟我走，我帮你。
Lakini ukaambia basi baba Rai, twende na mimi. Ngoja nikupeleke mahali pazuri. Mjamaa akapigwa simu na manzi, akavamishwa kukuchwa, kuna wanakuja machangilo wanakuingilia basi mahali walipo.
国家
Mjamaa akaambia basi leo baba Rai, tukutane siku nyingine, leo nitatoka kwa hii country. I will leave the country tonight. Na mjamaa akatamburuka. Na unaona Leon alikuwa tayari kumpiga risasi. Unaona? Leon alikuwa tayari kabisa tena zaidi mwanzo kumuua kama si venye basi alishikwa na ile ugonjwa wake wa roho wa moyo. Alikuwa tayari kumpiga risasi. Huyu kufika hapa akasikia nini? Mlipuko. Lile ndinga kumelipuliwa. Kwenda kufika lile gari ambalo Leon alikuwa upande wa ndani kumelipuliwa staili teki. Kumeteketezwa. Maskini wa Mungu. Mjamaa alistuka tena zaidi mwanzo. Huku mwanzo akakuingilia. Ingia kwa pikipiki twende. Ingia kwa pikipiki tuchomoke. Amelipwa gari na ndani kulikuwa na Leona. Mjamaa akajua Leon ni kuisha maneno. Rafiki yake ya kitu cha kwanza kabisa. Ololo ya ye. Kumbe sasa ikakuja kutangazwa tena zaidi mwanzo kwa maredio na maroninga. Ati kuna mlipuko imefanyika saa 7 kamili. Na hiyo mlipuko mwenye anahusika ni Chinese kwa jina Xi Mingliu. Mwenye tu tena chuzi amemua official.
A Kunlun native of China.
Mjamaa anasikia taarifa zote. Kila kitu kifanyika ni yeye. Enyewe mnasemaje mambo ya news? Unaweza ona news kesho unasikia mtu ni chambazi. Na kumbe hata sio yeye ni chambazi. Unaona? Lakini news zote inasemekana basi hapa kuna mtu basi ameua official tena amelipua gari. Na mtu mwenye alikuwa ndani ya gari.
便送你离开。
Mjamaa alimueleza Manze basi nataka kutamburuka. Lakini sitaenda na wewe.
什么你又要丢下我？
Manze akamuuliza unaniacha hapa? Mjamaa akamueleza tena zaidi mwanzo basi sitaki tena tena nikupeleke mahali kuna hatari. Mimi
没有，
nataka nikuache. Manze akaanza kusema tena zaidi mwanzo basi utaniacha na nani na wazazi wangu walikufa wote.
逃亡一辈子。
Na mimi sasa basi sasa ni suspect. Nimesemekana tena zaidi mwanzo nimeungana pamoja na wewe.
你跟我一起走吧。
Eh? Kuja tu na mimi. Tusaidiane. Sasa mjamaa akamuuliza, unaogopa kukufa?
我一个中国人
Mimi kama Chinese lazima nita clear my name.
背这个黑锅，
Sitaacha rafiki yangu venye amekufa sar kama hiyo na pia nitoroke. Na huko jina langu kumechafuliwa.
记者，我更
Manza kadai mimi ni journalist, mimi ni reporter. Ndakusaidia.
你别想丢下我，
Usiniache. Ndakusaidia kwa kila kitu.
你不怕死吗？
Are you afraid kukufa? Unaogopa kukufa? Manza alichukua bunduki akauliza mjamaa, na wewe unaogopa?
你怕吗？
Are you?
Jamaa akamweleza shoot.
记住，下次开枪前，
Hakikisha shaft ya bunduki iko off. Next time round unaweza ni shoot. Kisha akaona Manzi basi, Manzi akadai basi yeye haogopi chochote basi. Mjamaa akaona basi wacha mtrain Manzi kutumia bunduki. Unaona? Manzi nikaa basi haogopi kukufa basi. Kwa hivyo akaamua kuja kumtrain kama Manzi ketu atumie bunduki ya sniper. Na mjamaa wetu ni flying sniper. Manzi anafundisha tu kubasi kushoot kutumia sniper. Wow. Unashika namna hii, angalia kwa jicho na unafinya trigger ama una pull the trigger. Cheki. Wa! Ameweka malenge mbele. Marenge. Washalala. Hiyo yote tano ilikuwa amemiss. Lakini ya mwisho ilikuwa ya sita basi kamepata. Akarudia siku baada ya siku. Atrainiwe sasa ili angalau wakuje saidia basi na wenzao. Na sasa wenzao ameamua kujitengenezea makombora kutumia chupa ya soda. Elelea ye. Imagine makombora ya kutumia chupa ya soda. Hey, wewe shetani. Ah, nimejua. Itwalo mwa kujevyo sana. Nataka kunipiga risasi bana. Yaani hata ongoje nitoka ameanza kushuta. Okay. Pata ingine kama radio. Kaambia basi ni remote control. Na ni radio no ni soni teki. Kama basi. Hii unatumia hiyo. Ni over over. Siku nenda siku rudi, masaa ikakimbia siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku ya 10 na yote. Masaa yote huko inaenda, mtazamaji umekaa siku 8 hapa. Unaona? Masiku zimesonga sana. Yaani saa ya huko inaenda. Haya! Hiyo ni nyanya inapigwa na mshale kama hiyo. Siku sasa ilifika. Mjamaa akadeclare hakuna kutoroka tena. Badala kutoroka akaenda kwa territory zake Captain D. Usiku wa manane. Wa mjamaa amedeclare wa sasa na ametrain Manzi. Ako na backup. Manzi ni backup, alafu chwe ni expert. Akatengeneza barbecue, yani makombora za kujiundia. Okay, Manzi akakagua watu. Kuna security moja chini, mwingine kituguu, mwingine kwa street, mwingine upande mwingine.
墓区内有
Akadai nimeona wanajeshi wanne, yani security guard.
上有一个，
Mwingine ako juu, mwingine ako sasa mjamaa wetu naye basi anakuingia ndani. Akona pack up. Alafu akona mishale. Juu sasa anataka ile basi ya kutumia silent killing, silent moving. Alafu juu atakupiga mishale yenye utapiga nduru, lazima akupige mishale ya shingo. Katikati ya shingo ili usipige nduru. Unajua mtazamaji, ukitaka mtu akufe haraka bila kupiga nduru, unawekelea risasi ya shingo. Alafu sasa Manzi naye anamuuliza, wakati kazi kisha unapenda dema aina gani? Sasa jamaa anaambia Manzi aache ujinga. Aachane na ujinga hiyo basi akwe serious. Kwanza kuna mwenye anamulika mulika. Wewe mtu wa kumulika mulika. Ruitos bigomeruo. Ha? Ya shingo. Ruwe bigoma ruwe ni? Kwani watu wanalala na ulali? Negit kobek mshahara wetu. Shingo. Wa! Uwezi piga nduru kwa hiyo. Ndio nyuma yako. Ai, kucheki katikati ya shingo. Wa! Paka Manzi aamini. Paka Manzi wetu anakosa kuamini. Akapata wenye anakula muziki. Hakuna hacha kukuta wenye anakula muziki. Mwenye anatembea tembea mtaani ndio huyo nampata. Ai, kabata kuna mwaniki. Akaacha na yeye. Okay, ile barbecue, ile kakombora akaweka katikati ya drum za petroli. Jackie, kombora ya kuunda na omo. Alolo yaye. Imagine kombora zinaunda mpaka na omo. Okay, kingine akaamua kuweka kwa malori, kwa magari yani. Kila mahali sasa. Una anakula muziki. Anakula muziki akipita. Mjamaa ashapanda juu. Wa! Wololo ya ye. Pole pole. Kanyaga pole pole. Alipata kuna mwenye anangorota. Kuna mtu analala bana ngorota kungorota. Analala kwa gari. Yele iruo. Bas. Woyo minono babule.
Kinamgei met ak ruon. Elele yaye. Naambia basi kifo imekibatana na usingizi. Rrrr, kupanda juu. Cheki. Wewe banda juu bana. Unasema stari zake Jackie Chan unakosea. Pole pole. Sewenzao. Oho. Na nyakati za usiku siku ni usiku wa manane. Rrrr, kidogo akaona kuna mwenye anapita. We, kuna askari kana kuingilia hapo. Rrrr. Ah, karash. Ya shingo bana. Hey, manja anaenjoy mpaka anamunoki. Unaua mtu mpaka mtu anakunoki. Enyewe machambazi unapata wako na mamanzi wengi na manja anajua ni chambazi. Unajua yenyewe wanawake unaweza subana na wanawake. Mtu ananoki mtu chu venye pengine wewe ni muuaji. Mwingine anakunoki chu wewe ni swapa. Ya pole, sorry sorry. Yaani anakunoki chu wewe ni mtu ovyo, yaani mtu mwenye una kama huyu. Alikuta sasa bodyguard anataka naye kusikiza mzuri. Anataka kwenda Rift Valley. Basi teremka iwe Rift Valley hiyo. Enda Rift Valley. Akacho wewe bodyguard. Akazoa na mizendro. Eka Rift Valley. Sasa huyu akisikia mzuri mzuri, cheki venye alifanyiwa. Hakuna kifo mbaya ukufe ukisikia mzuri. Tuchongo nyeginye. Pigwa risasi. Sasa hii unakufa unaenda jehanamu direct. Unakufa na kitu nyanya. Haya, arwati je mdosi. Ainome bunduki. Irwes komie na komi watchman kakebar watchman tugul. Walinzi wote wamekufa. Bas bakule. Choboito teta bo keli angwan. Akaambia uniambie chenye mimi nataka. Ongea yote. Akaona sasa kuliko akufe, wacha atoe pesa. Atinye save en yo. Namba ya save ni 1349. Ya hata rabinik tugul. Na hii mambo tumalizane. Akaambia sitaki hiyo. Akaambia nitakuongeza 3 million.
I will give you 3 million more.
Nitakuongeza 3 million more. Utakula kwa hii maisha na maisha ya ambayo itakuja. Mpaka mbinguni utakula hiyo pesa.
To the next.
Ndio maana akaambia wacha, sitaki pesa. Pesa ndio ni attractive, lakini I want to know what I want.
But you should know.
Nataka kujua ukweli. Ongea ukweli. Nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Oh, I want kira. Ongea. Aligonga moja nosebleed.
3,
Ongea. 3
2,
2 amekataa.
1.
1. Kanya mgao. Sasa aliamua kuongea. Venye anaongea mtazamaji, nami nataka nikuonyeshe chenye walifanya. Kumbe sasa huyu mjamaa Captain D alimuita Mchinese mwenye alikuwa amepewa basi contract. Wewe ndio angelima. Akaambia huyo Mchinese, wacha nikupee pesa na uretire, usai uretire, yani uache hiyo kazi. Utuachie si tufanye kazi na Americans. Chukua hiyo pesa.
Will make you very comfortable.
Utakula hiyo pesa vizuri ukiretire. Wekea ile pombe kali kabla ya pesa mingi. Lakini Mchinese alikataa. Sitakuja basi kuwa msaliti juu ya pesa. Sina tamaa ya pesa. Hiyo mambo unataka kuongea staki. Sasa Captain D akakasirika. Juu alikuwa amelipwa milioni 5, angelipwa milioni 5 na wa Amerika na kina Anderson. Hiyo yote mjamaa amerecord. Amerecord na bidhaa basi inakurecord vizuri, anakuchukua picha, anakuchukua sura na inachukua sauti.
Sold off to you.
Mjamaa paka kaulizwa, unawezaje basi uza nchi yako juu ya tamaa? Ha?
States
Sitakuhukumu, kuna serikali ya nchi yako atakuhukumu. Lakini kwa makosa ya kuwa my brother, hiyo nitakuwa mimi mwenyewe. Paka wakashiri, your brother gora?
Leon Miller.
Leon Miller. Leon Miller alikuwa my brother. Leon pigwa risasi akiongereshwa. Ha? Akasima taa. Kitamajibu akapigwa risasi Captain D. Ikaita wanajeshi wote. Wanajeshi wanaelekea mahali jamaa alipo. Manja akamuelezea. Wanajeshi wote wanaelekea mahali alipo. Aya! Jesus Christ. Huyu ni sniper. Akashindwa. Kumbuka mjamaa wetu ni sniper. Na ameona venye huyu ana shoot is the best sniper. Akamweleza manzi alipue zile makombola, alipue asubaishe zile makombola, kulipua every corner.
Pua kila mahali shasha. Kisha onyesha wale jeshi na ni wengi. Akitaka kutoka chunga risasi. Ai, kuna sniper ambao mjamaa atatoka hapo ndani. Alipua mlango plus wenye alikuwa upande wa nje. Wa mjamaa akashindwa, itakuwaje sasa? Kumbuka mjamaa wetu ni sniper na anaelewa ma sniper wote. Alimueleza Manzi kuna sniper na mali niko nimekwama.
离开，
Huyu sniper is the best na anaweza ni shoot. Hebu tafuta uone ako wapi. Mjamaa alichora plan, akaona huyu mjamaa ako kwa milima.
在你的4点钟方向，我们绕过去。
Hebu angalia kwa milima kama utaona sniper. Kumbuka mjamaa wetu ni sniper, kwa hivyo anacho mahali sniper anaweza polea. Sasa Manzi naye lakini kidogo hivi aliona risasi yenye imempiga Captain T ikatoka kwa kichwa ikatokea upande mwingine kwa utozi. Kucheki marisasi akaona hapana, hii marisasi ni ya Leon. Hakuna mtu mwingine anatumianga marisasi kama hizo ya kujitengenezea, ni Leon. Akashindwa, kwani Leon achakufa? Wacha nipige simu nione kama simu yake naingia. Aliamua kumcall. Aliamua kumcall aone kama ni Leon kweli bado ako hai ama karikufa. Enyewe wakati karipiga kinaingia, na mwenye alichukua simu ni nani? Ni Leon. Leon ndio alichukua simu. Sasa mjamaa akamuuliza Leon, it is you Leon?
对，
Yes.
这是怎么回事？
What's going on?
一切都是你计划的。
Umepanga hii plan? Ndio. Akamuuliza, kumaanisha hata wakati nilikuwa kwa gari ungenimaliza?
这里，你有机会杀了我的，
Ya, ungeniona niko kwa gari?
上你为我报仇了。
Akaambia ningekumaliza.
你利用我，
Aliambia basi kuna kitu moja kwa sababu nilikuwa nachora. Niliona basi nikikuua itajulikana mambo basi mzuri. Nilikuwa nataka basi nilipue gari ili ukuje unifanyie revenge ili mimi nikuue. Kwa nini? Akasema juu ya pesa. Ile pesa nimepewa ni pesa mingi sana. Mjamaa akamuuliza Baba Rai, wewe nimekuchukua my brother. Nimekuchukua tena kama ndugu ya karibu kabisa. Akaambia mjamaa wewe ni mjinga sana. Kwa pesa hakuna kusema ndugu. Hata Judas aliuza Yesu kwa pesa. Na mimi nimepewa pesa mingi. Na wacha nikwambie tena zaidi mwanzo mjamaa wetu wenzao. Uko na deni yangu. Sasa venye anaelezea ni venye tunaona. Wakati basi nilikuokoa kwa ile mlipuko, maisha yangu yaliharibika. Lakini yako ukaenda kwa promotion. Na kwa magazeti, wakati mimi basi nilikuwa nimeumia, nikapata kwa news inasemekana famous security officer alimua Carlos drug dealer na amepewa cheo, na mimi nilikuokoa na nikachukua alama ya makombora. Ugonjwa nikapata juu yako. Uko na deni yangu. Uko na deni yangu bana. Na hiyo bado utanilipa. Hiyo bado ungekufa nikakuokoa. Badala yake nikaumia.
What you owe me. You will die, rest in peace.
Aliambia basi ni uko na deni yangu, kitu nataka sasa, nataka nikuwe, ukufe, urest in peace na mimi ni enjoy pesa na niishi for the rest of my life nikienjoy. Jamaa alimuuliza Babarai, kumbuka tena, wewe ni my best friend. Babarai, wacha hii mchezo bwana. Leon.
变了，
Hako iwalako baba kule. Ulichange namna gani bana? Mbona ukakuja kupatwa na tamaa ya pesa? Manzi naye kumbe akaliona kuna Nissan.
停在那里。
Nimeona Nissan. Akasima simu. Akauliza kuna sniper. Akadai kuna sniper. Akafahamisha shoot. Sasa mjamaa hata hana cha sasa nayo. Alimuuliza Manzi shoot. Juu sasa mjamaa kuna tamaa, anataka kumuua mjamaa wetu ni sawa. Hata kama ni rafiki sasa, hapo urafiki imeisha. Ushoot. Hakuna mtu ndani. Alipigwa risasi ya mkono. Alipigwa risasi. Na uchunge anashoot tena. Mwanza akashindwa, imeshangaa kuna bunduki peke yake na inashoot. Hakuna mtu lakini bunduki ina shoot. Akafahamishwa hiyo sniper ni ya remote control.
遥控狙击系统。
Hiyo ni ya remote control. Alifahamishwa basi fanya hivi. Nataka upige risasi Hiyo eyepiece yenye basi kinamsaidia kuona mali liko. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo bunduki. Alenga shabaha, apige risasi hiyo eyepiece, yani eyepiece ni bidhaa ya kukagua. Yeye anakaa chini tu anaangalia mahali mjamaa alipo. Hiyo kakamera kipigwa risasi kiondolewe kwa ile sniper. Katabaki blackout. Manja kabia venye nilikufundisha. Shoot. Rrrr. Akamiss. Yes, nimemiss. Akaambia basi utafanya, jaribu tu tena. Jaribu tena.
再打靶。
Target na upige. Utaweza, unaweza tu kufanya hivyo. Unaweza. Akatiwa moyo tena. Akatiwa basi rudi kando moyo basi ashoot tena bado. Rrrr. Na uchungu. Alipaswa huyu akaona blackout. Na manzi chunga sasa huyu. Taki maskini inama. Wa! Risasi ilipita kwa kichwa. Kama naye saidia manzi. Subaisha jumjamaa hata kando kuwa ana sniper ni sharpshooter. Chunga Leon. Washafanya kazi na yeye. Mjamaa anamuelewa Leon. Anahesabiwa manzi ni time ni wakati.
下面2点。
Manzi kimbia, ukifika mahali piga risasi juu. Ukipiga juu tunasubaisha huyu mjamaa. Bas, manzi akimbia venye ameelezewa mjamaa, jamaa anachora kuchora. Manzi akimbie, akifika juu, juu, mjamaa atatoka hapo. Manzi kufika hapa akapiga risasi juu. Piga juu. Piga juu subaisha. Subaisha mjamaa toka juu wewe. Yakasikia kaya kazi tu wanga tangu ruto juu. Akatoroka. Leon akaumeria. Bash. Ikawa ni mfuatano shosho. Manzi mjamaa wetu na Leona nyakati na usiku usiku. Hapa ni kunyakaza mausiku usiku. Kitanzi shosho kati ya Leon na Shaun Swanzao. Na wote wanajua kuepa marisasi. Wote wawili wanajua kuepa marisasi. Wa cheki epa. Wewe kitanzi. Leon marisasi kaisha ya. Otoreto ngelie. Miguu inisaidie.